Chai ya nani?
Ya kwako?
Nampenda, sijui nifanyeje.
Wewe mbona uelewi?
Sitaki kuachana naye.
Unapata zero.
Sina kipaji cha kusoma.
Hii ni pakti ya pipi.
Ya kondomu.
Oh, oh, hey, hey, yeah. Oh, ooh, hey, oh, mm. Labda pesa, labda sura, labda muda, labda nini nini. Penzi, hivi nini wataka? Penzi, hivi nini wataka? Penzi, no, penzi, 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 penzi,
Nina mimba yako.
Umejuaje wewe mjamzito?
Nimepima.
Siko tayari kulea mimba wala mtoto. Hiyo mimba kaitoe.
Nikipoteza maisha je?
Huwezi kupoteza maisha. Kuna madaktari wazuri wanakutoa mimba bila tatizo lolote.
Nikifa je? Kumbe hunipendi.
Nakupenda sana sana. Nitakupa pesa ya kwenda kutoa.
Sawa.
Yeah.
Mbona umechelewa?
Kuna mission nilikuwa nafanya.
Nimepimwa, nimekutwa na mimba.
Mimba ya nani?
Ya kwako.
Naiomba kama ya kwangu.
Faisal, hii mimba ni ya kwako.
Mpelekee huyo mara ya mwenzio, sio mimi.
Sijakutana kimwili na mwanaume zaidi yako.
Okay. Nenda kaitoe.
Sitoweza kutoa.
Kwa nini hutaki kutoa?
Naogopa kuua na mimi mwenyewe kupoteza maisha.
Mbona sikuoni? Una tatizo gani? Sikuelewi.
Nimepata mimba.
Mimba ya nani?
Swali gani unaniuliza? Yako?
Mwanamke mpumbavu usiyojua kupangilia siku zako.
Nani mpumbavu? Bila kunyonyesha mipombe hii mimba ningeipataje?
Katoa hiyo mimba.
Nipe pesa nikatoe.
Nitakutumia kwenye simu.
Naisubiri.
Mambo.
Poa, mzima?
Mzima kiasi.
Tatizo nini?
Faisal anataka nitoe mimba na hataki mahusiano.
Pole sana.
Asante. Naomba ujaribu kuzungumza naye. Nampenda sana Faisal.
Alivyo mbishi vile, atanielewa kweli?
Najua ni rafiki yako. Naomba zungumza naye.
Nitafanya hivyo. Najua maumivu unayopitia.
Asante sana.
Jitahidi unywe.
Maumivu unayosikia balaa.
Jikaze unywe. Hii mimba ngapi unatoa?
Ya pili.
Hujazoea ndio maana unapata maumivu.
He.
Mwezi uliopita nimetoa mimba ya 6. Ilikuwa ya miezi 2 na sikupata shida yoyote.
Mimba ya sita.
Unashangaa nini? Acha kushangaa, utazoea tu.
Sawa, sasa nenda ofisini kwa Malecha akachukue pesa. Ofisi namba 18 na 19.
Angalau upate supu eti.
Si unaona hali yangu.
Ngoja nikajiandae.
Naomba dawa. Naomba pesa ya matumizi.
Kwa sasa sina.
Wewe ni mwanaume gani unashindwa kunihudumia? Au unataka nife?
Karen, unafahamu kiasi gani ninavyokupenda. Wewe sio kuniambia maneno hayo.
Naomba uondoke, sitaki kukuona.
Boxer, kaush na kufanya massage.
Masaji gani unafanya?
Full body, hata kutaka body to body nakufanyia.
Na sehemu gani unafanyia?
Popote hata kutaka hapa hapa ofisini nakufanyia.
Na inakuwa bei gani?
200,000 body to body.
Nitakupatia hiyo pesa. Hakikisha na enjoy to the fullest.
Don't worry. It's my profession. Shoga, nimepata 200,000 tu.
Kwa nini?
Huyo lecturer kanichosha hatari.
Ulitaka usichoke?
Huyo lecturer mwembamba lakini balaa.
Wembamba show zao hatari.
Naelewa, lakini nimeumia mpaka mbavu.
Ulitaka usiumie, ofisini hakuna godoro. Au ukasomea hayo mambo?
Sielewi. Nilitaka nipige vichwa viwili nikirudi niko vizuri.
Hiyo iliyopata inatosha. Alafu naomba kesho kutwa ukanifanyie test. Si unajua hali yangu.
Inafanyika lini, wapi na muda gani?
AB4 saa 9 mchana.
Nipe kitambulisho chako.
Lazima ukweli ujulikane.
Nipe huu mtihani.
Sikupi mtihani. Anayekufundisha umalaya lazima hauone.
Unataka mwalimu afukuzwe?
Unajishaua, naelewa kila kitu.
Kitu gani?
Achana na Faisal, nitakuja kukutia visu uje unilaumu.
Ehe. Visu tena? Acha niondoke.
Option gani tusimuone darasani? Karen, kuna kitu unanificha.
Kitu gani nakuficha?
Vanessa amekuja kukufanyia test.
Nimeamini mzungu kakuchanganya.
Oh, oh, hey, hey, yeah. Oh, ooh, hey, oh, mm. Labda pesa, labda sura, labda muda, labda nini nini. Penzi, hivi nini wataka? Penzi, hivi nini wataka? Penzi, no, penzi, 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 penzi.
Pesa, labda sura, labda muda, labda nini nini